Maspika wa bunge la kitaifa na la Senate wanatarajiwa kuita vikao maalum Jumatano na Alhamisi ili kuwapa fursa wa bunge na maseneta kujadili mswada wa BBI wa marekebisho ya katiba baada ya kamati ya pamoja ya kubuni sheria ya mabunge ya taifa na seneti kuwasilisha ripoti hiyo wiki ijayo.
You now know all the members. So, Chairman.
Hayo yanajiri huku washauri walioteuliwa na kamati hiyo ya pamoja wakionya bunge dhidi ya kurekebisha mswada wa BBI pindi utakapowasilishwa katika mabunge hayo kwa kuhofia kuibuka kwa mvutano mahakamani. Katika ripoti ambayo K24 saa moja imebaini ni kwamba Profesa Patricia Kameri Mbote na Daktari Collins Odote ambao wanawashauri wanakamati wa kamati ya sheria wamewashauri wasidhubutu kushughulikia ripoti hiyo kwani itakuwa kinyume na kifungu cha 257 cha katiba. Washauri hao wanasema mswada unaotokana na maoni ya wengi kama ilivyoelezwa katika kifungu cha 257 ambayo atapelekwa mchakato kwa kura ya maamuzi. Ili kuepuka kesi yoyote, bunge linatakiwa lishughulikie mswada kama ulivyo. Awali maseneta walikuwa wametofautiana na jukumu lao katika kuangazia mswada huo wa marekebisho ya katiba, wakitaka kufungua ripoti hiyo kinyume na maoni ya wabunge. Wanakamati hao walioshauriwa aidha wametofautiana na tume ya uchaguzi na mipaka IEBC kuhusu muda wa kubuni maeneo bunge mapya. Wanakamati wamesema ni sharti IEBC itumie takriban miezi 12, ilhali IEBC imetaja kuwa kutokana na uchaguzi ujao kupata maoni kutoka kwa wananchi kutahitaji angalau miaka 2 kubuni mabunge 70 mapya kama ilivyopendekezwa katika BBI. Hayo yakijiri, mwenyekiti wa kamati ya kutunga sheria bungeni ametaja kuwa kamati hiyo ya pamoja itafanya kikao Jumatatu na Jumanne kukamilisha ripoti ya BBI kabla ya kuwasilisha bungeni Jumatano ijayo. Angela Cheror, K24, saa moja.